Ikiwa tetesi zinamzungumzia Fiston Kalala MAYELE kuondoka ndani ya klabu ya YANGA, mchezaji huyu ambaye msimu wa 2022-2023 mambo yamemnyookea, vilabu vingi vinamkodolea macho kutaka saini yake, mchezaji halali wa YANGA ambaye amesalia na msimu mmoja ili amalize mkataba wake ndani ya klabu ya YANGA. Maulidi KITENGE ameripoti taarifa ya Fiston Kalala MAYELE ya kusema kwamba Fiston Kalala MAYELE bado yupo sana YANGA na wamekutana na viongozi wa YANGA ili aendelee kusalia ndani ya klabu ya YANGA na kutupilia mbali ofa ambazo zimekuja mezani. Maulidi KITENGE ameandika hivi: YANGA waweka kikao kuhusu Fiston MAYELE, tetesi. Wakati kukiwa na fununu kuwa Fiston MAYELE anataka kuondoka kunako YANGA Afrika, huku ofa kede kede zikiwa mezani, inaelezwa mabosi wa klabu hiyo wameripotiwa kufanya kikao na mkongomani huyo kuhusu juu ya hatima yake. YANGA inahitaji kumuongezea mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kusalia klabuni hapo na inapangwa kutupilia mbali ofa zote zilizokuja mezani. Mazungumzo yanaendelea. Hii ni ripoti ya Maulidi KITENGE akihabarisha umma kwamba Fiston Kalala MAYELE bado yupo sana YANGA licha ya vilabu vingi vikiwa vinamkodolea macho, ikitajwa Kaizer Chiefs, Mamelodi wanamuhitaji mchezaji huyu. Fiston Kalala MAYELE kwa msimu huu wa 2022-2023 akiwa na timu ya YANGA amesaidia timu yake kutwaa makombe matatu. Kombe la kwanza ni kombe la ligi kuu ya NBC, ngao ya jamii na kombe la FA, na ameisaidia timu yake kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Isivyo bahati, USM Alger alikuwa ndio bingwa, lakini Fiston Kalala MAYELE kwa msimu huu hapa nyumbani yeye ndio mfungaji bora akilingana na Saido Ntibazonkiza, lakini pia ni mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ni mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2022-2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.